Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na Juma na Khadija. Hawa bwana wametoka kugombana na mama wao muda sio mrefu. Sijua shida kubwa ipo wapi. Khadija, kwanza tuanze kwanza na wewe. Hebu kwanza ongea ya moyoni juu ya mkweo. Unaona kama mkweo kama kuna tatizo fulani hivi linaendelea, wewe hujaamua tu kumwambia ukweli kwa sababu unamuogopa na kelele zake.
Bwana, kiukweli acha tu niongee ukweli. Yule mama hajatoka na kutana na mtoto wake. Hajawahi kunipenda hata siku moja. Na leo umeshuhudia wewe ugomvi, sio mara ya kwanza. Yule mama anakuja hadi ofisini kwangu wakati mwingine nikiwa nasukasuka watu. Anakuja nani chamba chana na mwanangu. Kwani umempa nini yule? Umempa kitu gani mwanangu? Umempa sijui tundu la sikio, si umempa tundu la pua? Mimi simjibu. Huwa namnyamazia tu kimya. Umeelewa ndugu mtangazaji? Hivyo hivyo. Mpaka namwambia mume wangu, mbona mamako ananifatafata kihivyo? Au mamako kakuandalia mwanamke mwingine umuoe? Umeona? Ambia hamna mke wangu, mamangu mzoe. Nikamwambia mamako azoeleki kwa hali ile, mamako anaongea sana. Umeona? Mama yako, yani mama yako hajawahi kunipenda. Kwani asinipende hata kinafiki? Na yani namuambia mume wangu, namuomba mama yake anipende hata kinafiki. Umeona? Lakini mume wangu ananifariji sana. Namshukuru Mungu, mume wangu ananifariji mno. Mke wangu sijali sio na nini. Basi maisha yetu ndo hayo. Yule mama hajawahi kunipenda.
Juma, wewe unaona tatizo liko wapi?
Tatizo bwana leo pale mimi kama mwanaume naona tatizo lipo kwa mamangu.
Mama yako amefanyaje? Alikuwa anafanya nini pale mpaka unasema lipo tatizo kwa mama?
Pale hamna kitu kibaya alichokifanya mamangu. Ila nikikumbuka zile tabia za zamani mamangu chokochoko alikuwa mpendi Khadija nini, ile mambo ya zamani nikikumbuka vile. Kwa mamangu bado kama ana kinyongo na Khadija vile.
Labda mtoe wasiwasi mkeo, ni nini mlichokuwa mnajadiliana na mama?
Pale mama tulijadili tu kuhusu maisha. Sasa mama sikanunua kiwanja. Kanunua kiwanja kwa Kibaha. Kwa pale watoto wapiga hesabu za tofali, mchanga nini. Kama mwanangu bana, mimi kule nataka nijenge, ila nikijenga kule nyumba hapa kwa sababu mwanangu mimi nakupenda, nenda mtoto wa kiume, nyumba nitakuachia wewe. Kwa basi tujadili kuhusu masuala ya maisha tu yani. Sasa kutoka mke wangu naye anipenda Bi Khadija naye na wivu hapa. Kaja na munkari bila kuuliza, ndio mambo akaanza pale vijembe. Na mimi kama mtoto wa kiume nikaa pembeni kimya, sababu mke wangu ile mamangu mzazi kanizaa. Unaona bwana, kwa sisi kwa pande zo, kwa ni huko kwa mama ni niwe kwa mke wangu ni kwa mazingira sawa kama mtoto wa kiume.
Sasa inatokea labda anakuambia leo, bwana, wewe ni mwanangu, kama nataka kuendelea kuwa mwanangu achana na Khadija, kwa sababu labda kwa kile alichonifanyia na wewe umeshuhudia alichofanya, itakuwaje?
Ile itakuwa ngumu, ila kwa mamangu ninavyomjua mimi hawezi kufika uamuzi wa kuongea hivyo. Mamangu mwenyewe kwanza ananipenda na mimi ndio kipenzi chake. Hawezi kuongea mambo kama magumu kama hayo. Ataongea vingine tu vidogo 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 tu.
Tumemsikia mama mkwe akisema muondoke nyumbani mwake. Khadija, vipi, upo tayari kuondoka nyumbani?
Bwana ndugu mtangazaji, mimi namsikiliza mume wangu akisema tubaki, basi taendelea kubaki. Akisema tuondoke, nitaondoka, kwa sababu mimi kama naweza nikamwambia mume wangu tubaki au tuondoke, yeye labda mume wangu hataki kukaa mbali na mamake. Umeona? Au akisema basi tuondoke, mimi nipo tayari kwa lolote. Mume wangu akiniambia tubaki sawa, akisema tuondoke sawa, nitamsikiza yeye sasa.
Wanawake huwa wanalalamika walioolewa kwamba ukiona mmeo ana ujirani sana na mama yake linakuwa kidogo ni tatizo kwenye ndoa. Ni kweli hayo mambo yapo?
Yapo na yani ni shida kubwa. Yani unakosa amani. Dakika mbili mkipiga simu, mume wangu Juma uko wapi? Nipo kwa mama. Jamani, sababu kaa na mama yenu karibu. Tusiokuwa na mama karibu mbona tutakoma mwaka huu?
Na nyinyi mnakuwa na tatizo gani kama mtoto tu wa kiume anaenda kumsalimia mama, labda kushinda na mama, kupikiwa na mama au kufuliwa na mama?
Kwa sababu umri wa Juma huu si wa kufuliwa na mama. Huyu ina maana kaisha kuwa mtu mzima, ina maana anajua majukumu yake ni nini, na mpaka kaamua kuoa mwanamke. Kwa hiyo ina maana kula kwa mke wake, kufuliwa kwa mke wake, labda itokee emergency mke anaumwa tena hawezi hata kupika, ndio inaweza ikatokea hiyo, bwana ngoja niende kwa mama, anaweza kabeba msosi tukaja tukala wote hivyo. Lakini haumwi, ameshafuliwa, ametakata, amepaka mafuta, ameoga vizuri, lakini nduki kwa mama. Kisa ukaribu. Ndio hilo nataka nimuulize Juma, kisa ukaribu na mama yako?
Sio karibu na mamangu. Yule si mzazi bwana, yule mzazi bwana. Yeye mwenyewe anakupenda. Zile ni hasira tu. Ndio maana mama mimi nitarudi. Kwa hiyo mamangu nitaongea naye. Pia kaongea kwa hasira tu, mama si ameni nini pia kwa matuwezi. Mimi nitaongea naye na mimi ndio mwana wa kiume atanisikiliza. Kwa mimi nitakaa sawa, nitawasuluhisheni mambo mengine atakuja kama baadaye tu, usijali Khadija.
Na kwa nini sasa wewe uliwaka sana mpaka unamuita mama mkwe kibiligizi? Kweli mama mkwe kibiligizi?
Tabia. Yaani unajua nini?
Mkubwa akianza kujishushia heshima, mdogo ndo anashusha kabisa yani. Kwa sababu yule mama alishajishusha toka mwanzo. Hanipendi, maneno maneno hivi na hivi, mambo kibao. Umeona? Sasa na mimi nikafikia kipindi nilimvumilia sasa, naamua na mimi ngoja moyo wangu usha expire juu yake. Na mimi moyo wangu ameshanijengea chuki. Yeye anipendi na mimi simpendi zaidi. Aloandika kibao au tangazo kila mtu akaona kama Khadija anampenda mkwewe ni nani? Kila mtu hajaandika kibao, labda kila mtu anayepita jamaa Khadija pale kibao cha Khadija anampenda mkwewe au kibao cha mkwewe anampenda Khadija. Hakuna, kila mtu hajaandika kibao kwa mwenzie. Kwa hiyo tuishi hivyo hivyo, tusipendane.
Kumbe kuna uwezekano msipendane na mtu na bado mkaishi pamoja.
Kinafiki yani. Unacheka hivyo hivyo kinafiki. Ukifika ndani unasema yule simpendi. Hivyo kila mtu ana dukuduku lake moyoni mwake.
Akicheka
Kinafiki hivyo hivyo, akicheka, akiingia ndani simpendi yule. Na mimi nikicheka nikiingia ndani mimi simpendi yule. Yaani hivyo ndo maisha yetu sasa hivi tunayoishi.
sio lazima watu mpendane ndio muishi pamoja.
Akipenda huyu mimi inatosha tu.
Okay, Juma, sasa wewe maamuzi yako ni yapi? Na kwa nini unang'ang'ania sana kubaki nyumbani hapa kwa mama?
Mimi maamuzi yangu kwanza ile swala unavyoishi ndani ya nyumba pale, huwa silipendi kama mtoto wa kiume. Sasa mwisho siku sasa watu watakuja na sumu, watakuja kuuana. Sasa mambo haya hayapendezi na takiwa, sio bwana. Kwa mimi cha msingi huyu mimi namweza kama mke wangu, yule mamangu mimi namweza na namheshimu. Mimi cha msingi mimi nitawasuluhisha.
Na kwa nini usihame tu? Sawa, uwasuluhishe wapatane hafla, lakini baadaye hapo muhame.
Ndugu yangu kwama sikujipanga. Ndugu yangu ngomba mama nipe muda. Kwama nitahama. Japo ile nyumba ya kwetu pale kwangu ila nitahama. Ila kwama kujipanga uweze kukurupuka vivi. Wewe unape mpangaji bila kujiandaa. Wewe mfano unaweza vivi kwenda kupanga bila kujiandaa?
Hiyo ngumu.
Sasa lazima ujipange kwanza, ujipange sababu kuna hela ya chumba, kuna hela ya dalali, kuna hela ya usafiri, kuna watu waje kubeba vitu na mimi na vitu vingi ndani mule. Mama nyana anatamba tu. Mama nyana anatamba ile TV yenyewe kwangu ile. Nikifungua nikichukua TV yangu ile, nikichukua na Azam TV nikiondoka navyo. Mambo yake ataingia kwenye ungo kwenye beseni. Mama anatamba tu vitu vyote kwangu mimi pale. Sasa amen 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 amen. Ah, mimi nachukua vitu vangu vyote, nachukua mpaka masofa yangu. Aka kwenye mkeka. Maka vingine vilikuwa siri, sasa nimzalishe na mamangu naye. Makina kimtetea mama naye japo mamangu je kazoea ni mdomo mdomo. Kwa hiyo mimi pale nikatabia Khadija kidogo amrekebishe. Sio mamangu bwana hapa.
Okay, kidogo pale palipokuwa na kalipo ulikuwa unasema kimoyomoyo, yes, mama naye atulizwe kidogo.
Ah, ndo manake hapa Khadija sasa ngoja amchambe mkwe hapa kidogo. Mambo yakae sawa kidogo. Ni japo mama na mdomo. Mamangu wa mdomo, mamangu na mamangu sio mama mjini unaona. Sasa na alafu dead nini? Kuna mama macho kidogo na hapa yampate pate vineno pale. Kwa nakupiga nakupiga. Hata kupiga na Khadija yule. Yeye kazeeka pale. Huyo Khadija mtoto mjini. Alafu kesho Khadija anaenda kumsuka. Khadija nisuke, Khadija nisuke. Ambaye haja kusema Khadija kamloga au kichwa kinamuuma. Mamangu mzoeni jamani, ndo mamangu ile. Ndio ndo mama Juma wa kweli, kwa mzoeni tu. Mambo yataisha hayo.
Khadija, vipi lakini sasa wewe mwenyewe kwa nini msipatane tu na mkwe, mwishi kwa amani na mkwe?
Kupatana sikatai. Kwanza mimi nachotaka kumwambia mume wangu, ampigie simu baba, maana haya mambo machimbuchimbu yamezidi. Ampigie simu baba, baba aje tukae kikao ili mambo yakae sawa. Na akikaa sawa, mimi Juma pale sitaki kukaa. Tutang'atana meno pale na mama yako. Tuame. Lakini sitaki kuama kwa ugomvi kama hivi. Mpaka tuelewane. Tukishaelewana si tuame. Kwa sababu si unajua maisha haya.
Sawa, haina shida.
Inaonekana mama mkwe ana kauli zaidi kuliko hata baba mkwe.
Lakini sasa baba nao mchango wake tunauhitaji kwa sababu mimi hapa nilipo, yani hapa nilipo ndugu mtangazaji, yani hata mume wangu mwenyewe nilikuwa sijamwambia. Hapa ninavyojisikia ni mwezi huu mzima mimi sijauona wala nini yani. Sielewi sasa mimi kama nina shida gani.
Unamaanisha nini kwamba ategemee? Ina maana ulikuwa hujamwambia bado Juma?
Nilikuwa sijamwambia wewe, si ndio mbea sana wewe ndugu mtangazaji, mpaka kwanza na kwanza kukwambia wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikilizia kwanza. Je, hali yangu itaendelea hivyo au tatizo gani? Au na matatizo ya vidonda vya tumbo, yote inawezekana. Lakini sasa ndo nilikuwa nasubiria subiria. Hapo nimedokeza tu yani mdomo huu.
Juma bwana, tutegemee
Ah, ndio yangu tegemea nini tena? Mbona hapa sielewi kuna jambo mnificha ficha.
kwamba uwe baba tena kwa mara ya pili.
Unasema wewe?
Yeye anasema, sio mimi.
Eti kweli bwana?
Mimi sijajua ila tutajua huko mbeleni siku ninavyozidi kwenda.
Mambo ya asili, mambo ya chumbani bwana. Mimi sijui mambo ya chumbani, mambo asili.
Sasa
Mama mkoko anajua?
ajui wewe mwenyewe ulijua sasa.
Sijui no.
Hapa nimelopoka kwa sababu ya huyu mtangazaji naye amekuwa mbea mbea sana.
Kwa hiyo huyu unamjua sana, unamjua sana.
Asimjui, ila sasa unajua unapoongea vitu vingi mpaka mdomo unakuja unateleza sasa kwa wakati huu.
Kama alipo watu wataliona. Wataliona.
Haina shida.
Haina shida, wataliona tu. Haina shida, wataliona.
Okay, tutegemee tukutakuta Khadija na Mama Latifa wamepatana safi, wanacheka. Piga story.
Hiyo tegemeeni, ila nitapatanisha kabla sijama, nitapatanisha, nitaweka sawa ndo nitaama. Na mpaka nitapohamia nitakupigia simu namba yako sinayo, nitakuita bwana uje kucheki kwangu, yategemeeni ni haya, mimi nitaweka sawa. Nitasuluhisha mimi ndo mwanaume ndo Juma, mtoto wa Kiislamu, nitasuluhisha.
Oh, Khadija unamwambiaje mama mkwe kwanza kama anakuangalia?
Mimi bwana mama mkwe, japo wote yale yalotokea, yale ni tuseme yani kama hata kabatini kwenye ukipanga vyombo lazima vitakuja kugongana sometimes. Umeona? Kwa hiyo mimi nachotaka kukuambia tu mama mkwe, mimi nakupenda na wewe basi jitahidi basi nipende hata kinafiki bana.
Najirekebishe tabia yako, mwambie.
Mimi najirekebisha.
Yeye mwambie sasa jirekebishe tabia huu mbea kuvunja ndoa za watu.
Kote kote mimi mwenyewe najirekebisha kwa kuwa na maneno makali kwako. Na wewe sasa jirekebishe kwa kuwa mbea mbea, yani mbea mbea kupanga panga maneno.
Wewe mkweo shauri lako.
Huyu bwana apangike. Hata nikwambie tu kitu mama mkwe. Huyu ndo Juma. Juma mimi ndo namjua. Juma siri yetu ya ndani tunaijua wenyewe. Kwa hiyo hata umwambie nini, yani hata umwambie nini kuhusu mimi, Juma atakusikiliza sikio la kushoto, atatupia sikio la kulia. Hiyo imetoka. Hata kusikiliza hata siku moja. Labda ufanye michakato ya dawa ya kienyeji huko, sijui kwa waganga nini, ndo atakusikiliza. Na hata hivyo labda mimi mwenyewe sio kama nimelegea legea, ukianza ndumba, tutaanziana.
Mtawashiana.
Tutawashiana. Yaani ukikiwasha tu na mimi mwenyewe ushaniinua. Nadhani mwenyewe mnanijua vizuri.
Na mimi sipenda kweli. Mimi napenda kweli bwana ndugu yangu. Mimi napenda kweli, huwa sichezei.
Tuliona tayari una mtu Khadija kaja akakutoa tu kwa nguvu.
Wapi?
Oh, si tayari ulikuwa na salama kule.
Ya mambo ya nyuma ya sawa, wanataka kufufua mambo tena hapo. Bwana chewe bwana kupaniki bwana. Haya mambo yashapita bwana.
Mnanijua vizuri lakini
Mambo yashapita, mambo moto moto, mchongo hapa nguo hapa today ya mwezi wa pili. Bwana nitakupigia simu ndugu yangu yani.
maandalizi ya.
Nitakupigia simu uje bwana.
Oi, maandalizi.
Mpaka Eleni. Mtoto mzuri huyo.
Na shida gani?
Endelea kuniloga mama bwana. Mimi kwako nimefika bwana. Nimetia nanga hapo kwenye moyo wako.
Juma, unapenda mpaka unaomba kurogwa.
Maneno tu bwana ndugu yangu. Watu bwana kuja mtu unampenda sana watu wajua umerogwa.
Oi, umenifurahisha mama yangu, naomba nikuloga.
Maneno tu.
Hapa sijakuloga unanengeneka.
Unaona wanawake sasa ndio ukiambia kama mambo kama hayo hapo kalizika hapo.
Je, nikikuloga utazimika.
Ukashaka ndani atanigia kibaki hela. Na hivi nilivyoishiwa siku mbili hizi na mvua hizi atanigia kibaki hela. Sasa anategemea. Jamani, atanigia kibaki hela huyu. Anapenda kichize ni. Uongo.
Kweli.
Unaona? Basi
Kikoba tunavunja lini sasa angalau tupate na jamaa kidogo.
Bado muda sio mwingi tunavunja kikoba chetu si. Nataka nikampige shopping mume wangu hapa.
yes. Mambo ya ming'aro, unajua mambo ya ming'aro? Mimi si kijana mambo ya ming'aro. Mke wangu wa shopping namkubali yani. Mambo ya ming'aro. Kafly.
Okay jamani, hebu kwanza Juma, ndugu, unampenda kweli Khadija kiasi hicho au ni kweli huwa anatumia tumia ndumba kukuloga?
Na Khadija atumii ndumba. Mimi Khadija nampenda kwa dhati. Khadija ametoka naye mbali na mtoto naye mmoja. Kwa hata akija sisi niseme kijacho sio anayekuja atakuwa wa pili. Kwa sababu mpaka mtu anadhania mtoto wa pili kuja tumetoka mbali, nampenda kwa dhati ni. Hamna ndumba bwana, ni mapenzi tu dhati namuonyeshea nini kumjali kwenye shida, kwenye raha, kwenye njaa, kwenye mvua, kwenye jua, Mungu ndo anajua. Au sio bwana? Kwa hiyo Khadija mimi nampenda na mamangu naye pia nampenda, ni zile hasira tu, yule ni mzazi wangu mie.
Sio mchezo bwana.
Kama kawaida ndugu yangu ni tuko pamoja ni.
Kana hapo umefika bwana.
Nimetia nanga kabisa ni.
Khadija na wewe vipi? Mkwe anaweza kawachanisha?
Si rahisi. Si rahisi kabisa kuniachanisha mimi na mtoto wake. Yaani asije akapoteza muda, asije akajidanganya. Labda mimi kuachwa bwana nitake mwenyewe. Mimi huwa siachwi, mimi naacha. Na ukiona nimekuacha umenikosea sana, lakini kama unanipetipeti kama hivi Juma hivi hivi hivi, mimi siwezi kuachana na Juma.
Umeshapenda.
Nimeshapenda, yani nimezama na yeye kashazama. Kwa hiyo mume wangu usinicheat. Sio unasema umenipenda unajibaraguza mbele ya mtangazaji afu mwisho wa siku unanicheat, nitakuua.
Sikuchiti.
Oh, haya.
Sikuchiti na mziki wako unaujua. Mziki una booster huo, mziki unaujua.
Haya bwana.
Kwa mfano wewe si unampenda tu, akisema akupe dawa ambayo itakufanya umpende zaidi, upo tayari kuinywa?
Siwezi kunywa.
Kwa nini sasa? Sina kusaidia tu kumpenda.
Afu damu mtu anapewa kisirisiri. Dawa zipendwa hadharani hivi. Uweze kupewa dawa umpende mtu vipi? Dawa unafanyia mambo hujui. Ndio mtu kwamba umerogwa, unakuamini mimi nimerogwa uamini. Wewe umerogwa uamini, uko mapenzi yanazidi kusonga mbele yani.
Upo tayari kumtulia ndumba kidogo Juma azidi kukupenda?
Sipo tayari. Akianza mawenge, nikisikia tetesi sijui kafanya hivi kafanya hivi, inabidi iwe hivyo.
Fanya mambo yako.
Nitafanya. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke anayependa mwanaume awe na mwanamke mwingine bwana. Asikwambie mtu.
Si mnasemaga nani mitala ile safi tu mnapendana.
Yaani ile ndio hivyo maandiko tu, lakini mioyo bado hajakubaliana. Ile maneno tu na makaratasi, lakini mioyo, tatizo kwenye moyo. Umeona? Hakuna mwanamke yeyote anayependa eti mumeo, anachiti mumeo, yupo na mtu fulani. Hakuna. Yaani hakuna, mimi nasema mimi mpaka nawasemea wanaonitazama. Hivi kuna mwanamke anayependa achitiwe na mumewe? Si kweli.
Mbona nakuta wake wawili wale wakiweza wenyewe wanapendana kabisa, wanacheka, wanagonga na mikono.
Na ndio maana nikatanguliza yani unajua mtu anapocheka cheka au kurukaruka kwa maharage sio ndo kuiva kwake ndugu yangu. Unawezekana ukaweka moto mwingi ikababuka tu, mwisho wa siku ikaungua. Ushanielewa? Kwa hiyo mnavocheka nini, lakini moyo huwezi kujua moyo. Moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi kujua kina nini.
Wenyewe wanatudanganya sasa tuna enjoy kwenye hii ndoa, mume wetu anatupenda.
Hakuna mapenzi na ndio maana kuna nyimbo inaimbwa hivi. Utakuwaje na wake wawili wakati wajua una moyo mmoja, najua utamdanganya mmoja, kama yeye au mimi sijui. Hivyo hakuna mwanamume mwenye moyo mmoja akamiliki na wanawake wawili, haiwezekani.
Hiyo ndo saini ya Khadija bwana. Yaani Khadija kweli tufanye interview mpaka tunamaliza hujaimba. Ah, ningeshtuka sana bwana. Nilitaka nishtuke.
Ana vipaji viwili huyo.
Ndio hivyo.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.